Akizungumza na vyombo vya habari, Waziri wa Biashara, Maendeleo na Viwanda, Mheshimiwa Omar Said Shaban amesema hatua hiyo itasaidia wananchi kwa kuwapunguzia kodi ya ushuru ili bei ya bidhaa ya sukari iweze kuwa chini ili kila mmoja aweze kuimudu kwa bei ya unafuu. Ametoa wito kwa wafanyabiashara kujiepusha na vitendo vya magendo ambapo atakayebainika hatua kali zitachukuliwa dhidi yake.
Wauzaji wa jumla wale tunatarajia wao wauze bei ya shilingi 123,000 kwa kipolo cha kilo 50, na wale waingizaji, kwa sababu kumbukeni serikali imesema itasamehe kodi kwa sukari inayoingizwa na ile iliyokuwepo inayozalishwa ndani. Kwa wale waingizaji, yani importers wanaoleta sukari hapa nchini, tunatarajia wao watauza sukari yao kwa wauzaji wa jumla kwa bei ya shilingi 121,000 kwa kipolo cha kilo 50. Tunafahamiana vizuri eh? Hizo ndio bei. Hapo tumeshazingatia utoaji wa kodi, tumeshazingatia faida ya kila mmoja wao, na hii ni bei ambayo sisi Wizara ya Biashara tumekaa na wafanyabiashara na kukubaliana. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi wa Zanzibar, serikali kwa mwongozo wa Mheshimiwa Rais imefanya wajibu wake. Serikali kwa mwongozo wa Mheshimiwa Rais imefanya wajibu wake. Kilichobaki sasa wenzetu na wao wakafanye wajibu wao.
Bei ya sukari kwa upande wa Unguja itakuwa ni shilingi 2650 na kwa upande wa Pemba ni 2700. Zulekha Suleiman, ZBC.